Mwenyewe katika maneno wanayopendwa na wazazi wanakuambia kwamba asiyejua maana huwa haambiwi maana. Lakini naamini kwamba vijana tunajua maana yetu ya sisi kwa hapa duniani, tunajua maana ya kupambania ya maisha, na ndio maana katika siku ya leo tutakuwa na wanahabari wetu sehemu tofauti tofauti wakizungumza na vijana kama walio hapa studioni, ili nao watupe maoni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Ukiangalia kwa jitihada zilizopo kama nilivyokuambia sana, ujumbe maridhawa kabisa, lakini wanaopewa ujumbe sijui kama wanauthamini. Maanake kuna moja hapa inasema kwamba ni tuache ukabila. Ukiangalia ukabila ni donda sugu, kwa hiyo tukiacha tutaishi vizuri. Moja inasema kura yako sauti yako, na ni ukweli kabisa, ndio swala ambalo lilifanya tukapigania uhuru wa nchi yetu ya Kenya, lakini sauti hii kwa kupigana, sio kwa kupiga kura, jambo la kusikitisha zaidi.
Naam. Mwingine hapa anasema "I choose peace." Je, wewe? Yani anauliza tu je, wewe unachagua amani kama nilivyochagua mimi? Ni swala zima la kuhamasisha tu wale vijana mbalimbali ambao wanaishi katika mitaa na mtaa hasa wa Kibra katika kaunti hii ya Nairobi. Na vilevile kabisa nyingine inasema dumisha amani, na vilevile kabisa nyingine inasema make peace, yani kwa lugha tu ya Kimombo dumisha amani. Vilevile ni jumbe ambazo kama ulivyosema kweli ni jumbe maridhawa ambazo huenda zikisikika basi zitakuwa zenye
Naam. Yaani kwa maandishi ya Sani unaweza ona kwamba hayana maana haya maneno, lakini yakifanyiwa kazi yana maana kubwa sana.
ni maneno mazito.
Na tuje katika swala ambalo tutazungumza ukweli, kwa sababu ukizungumza kwa hivi sasa, ukienda kwa asilimia kubwa ya vijana hawana kazi, na ukiangalia kweli maisha ni magumu, na tusemi kwamba haipaswi kubadilishwa, inapaswa kubadilishwa, lakini ukipokea ile 50 kwa hivi sasa, kwa sababu hali ni ngumu, hauna budi kuiacha. Je, inamaanisha baada ya miaka miwili mitatu hali yako itakuwa imebadilika? Tunaweza waambiaje vijana licha ya kwamba wanapitia kipindi kigumu, ni kitu gani ambacho wanatakana wafanye hivi sasa ndio kesho kutwa wasubiri tena 50 waweze kujizalishia wao wenyewe 50?
Shukran sana Abdalla. I think sisi kama vijana sahii kulingana na situation venye iko, ndio kuna shida, kuna mambo mingi sahii, but kitu ya kwanza yenye naweza urge sana vijana, lazima tuangalie tunachagua nani. Lazima tuangalie huu leader. Kwa mfano sahii amekuja kwetu, ndio ananipatia mimi kama Rashid, ananipatia 150 niende nifanye kitu fulani mahali fulani. Hiyo 2017 alikuja, alitumia same same situation ya kutumia vijana hivyo hivyo. Sahii tumegrow, unaona? Sahii hakuna venye utaniambia ati utanifanyia na hujanifanyia. Hiyo siku zote hujainifanyia, unaniambia ati utanifanyia. Sahii lazima tukuwe na mtu wiseness. Afadhali hata tuanguke na mtu mwenye tunajua huyu akipata at least atatujali sisi kama vijana, unaona? Si ule mtu mwenye anatuonesha ule ni tribe fulani afai asimame Kibra. No, unaona? Hiyo bado tutakuwa hakuna kitu na tunasaidiana. Kwa hivyo the way tutachagua mtu mwenye tuna need sisi, si mtu mwenye tutachaguliwa. I think tutaanza kubadilisha. Ndio hatuwezi badilika sahi kwa sana, but tutaanza kubadilisha polepole. Cause Abdalla, kwa sahi rate ya wizi ya vijana imekuwa juu sana, high sana, iko juu sana. Cause ya nini? Inaletwa na hiyo cause ya mambo na politician. Politician, yani kuna ule politician anajua, yani akitaka kuingia Kibera lazima atumie vijana ndo aingie Kibera. Why, mbona wa politicians wasifanye like as you na Hassan, mbona nyinyi mmetuita kama vijana kutuongelesha, kutuuliza hii situation mambo na peace, tunaenda 2022 tutafanya aje? Tunawasiliana at least. Mbona wao wasituite sisi kama viongozi wenye tuko pale mashinani, tukuje tukae chini na watu tuongee about peace? Wao tu wanatuita ile time wanataka watusikize, watuombe kura, watupatie 50-50, watuambie tutaki mtu fulani aingie area fulani. Hatuwezi saidiana hivyo. But wewe inamaanisha wewe na Hassan Abdalla na Hassan inamaanisha nyinyi mnathamini Kenya sana than hata hao mapolitician. Kwa sababu wangekuwa wanathamini Kenya venye sisi tunathamini, wangekuwa wametuita sisi kama vijana, tukaeni chini. Mbona unaenda kung'oa reli? Mbona unatupa mawe? Kwa nini uchome tairi kwa barabara? Mbona uaffect ule jirani? That's why tumekaa na kama ni especially tunataka kupiga hiyo kura, piga kura lakini usipige jirani.
Lakini kuna swali moja Rashid, unaeleza vizuri sana kwamba mbona wasituite na labda pengine wakatuzungumzia mwanzo walionayo manifesto yao tukaisikia. Pili, mbona wasituite na wakatushauri kwamba mna uhuru wa kumchagua mnayemchagua, lakini tuache vurugu, tufanye nini? Lakini ukizingatia hayo, labda pengine nitalipeleka kwa Hamdi, ni kwamba pia wanatufuata sisi vijana tujaze viwanja, wanatufuata sisi vijana tuhakikishe mwingine hakampeni katika eneo la Rashid Abdalla ambao ni ngome yangu. Na sisi vijana kina Rashid na kina Hamdi na kina Swale na kina Jane tunatafuta watu na mobilize haraka haraka pale, na tunajaza, tunaimba, tunakwenda. Kesho Hasani akija, mnavua t-shirt ya Rashidi, mnachukua Hasani, mnajaza, mnaimba, tunakwenda.
Na zile zile za
Kwa tukikubali kufanya kazi kama hizo, hawezi kutupa kile kitu ambacho Rashid anataka, kwa sababu tunakubali kwamba hatuna msimamo. Shida iko wapi Hamdi?
Shida inarudi pale pale, ukosefu wa kazi. Sasa mtaani wanaita sahi hustling time wakati wa campaign. Ukipigia mtu anakuambia ngoja kidogo niko kazi. Yaani tumechukua hizi campaign kama kazi, kama tumeandikwa. Venye tu umesema leo Azimio ama nini nyingine kikuja nini mtaani, navua ile t-shirt ya UDA, nakimbia Azimio, nafanya kazi, napata pesa yangu. Yaani ni hustling. Yaani sisi hatujaenda hapo kuchagua ama kutaka kuona miaka 5 inakuja watoto wangu mimi watafaidikaje. Ni tunaenda kazi. Na ningekuwa na kazi yangu kama mimi kama kijana, kazi na ni keep busy, haungeniona hapo kwa Azimio ama singeenda kutafuta watu 10, rafiki 10, tuende tukule hiyo shilingi 100 ama shilingi 500. Sisi kama vijana tunarudi tu hapo kwa ajira.
Sasa tuchukulie Hamdi, sawa, hauna kazi, nimekupa shilingi 50, umekuja kiwanjani, umeenda, mmepata kiongozi ambaye sio bora, utapata kazi kwa miaka 5?
Hautapata kazi.
Sasa wafanyeje? Tuwaelimishe, maana wanatusikiliza. Ni ukweli hakuna kazi na wako nyumbani na wao wana tishati zao watavaa leo, waende kwa chama hichi chama kile, kama unasema kwamba ni wakati wa
Hustling.
hustling time.
sawa. Lakini je, lazima tuwaambie kwamba hiyo haina faida, manake baada ya tarehe 9 mwezi wa 8 kama ukupata kiongozi mwadilifu, hata ile 50 unayopata sasa hivi hautoipata kwa miaka 5.
Wafanyeje?
Wafanyeje Hamdi?
Sasa nitaanza in a positive way.
Naam.
Ukiangalia awamu huu na 2017 vijana nini idadi yao ya kupiga kura imeongezeka sana kuliko hiyo mwingine. Sasa hii tunababaisha wale politicians, so wanataka kututumia. So sisi kama vijana venye tumeamua kuchukua hizi kura kupiga, tukae chini tuone ni leader mgani ako na manifesto yenye inaangalia youths kwanza, inaangalia miaka 5 huyu youth atakuwa imeinuka aje, kama atatufungulia biashara, kama atatufanyia, atatuwezesha kimasomo tuendelee na masomo yetu ya chuo kikuu na zinginevyo, kama atatufanyia mambo, yani kama atatuinua sisi kama vijana, kwa sababu sisi ndio nguzo kuu ya hii nchi na si wale au wengine washakula yao washamaliza yao, ni sisi ndio tuko hapo katika limelight ya kuinua hii nchi. So ningewaambia wakae wafikirie, wakienda kusikia, ukoende kusikia manifesto ya huyu leader, wamchague kulingana na analeta nini kwa meza. Usikubali akupatie 50 bob ya kutumia kwa siku ya leo na miaka 5 inayokuja utabaki kwa hiyo poverty. Tutaendelea hivi na tutakuwa below poverty as youths, na hii nchi itakuja kusambaratika. So nawaambia kitu ya kwanza ni piga kura, usikubali mtu akuchagulie leader, piga kura wewe mwenyewe. Amka asubuhi, chagua ule leader mwenye ulisikia manifesto yake inakusaidia wewe mwenyewe. Na viongozi pale nje, msiache manifesto yenu yenye tunadhani mnaenda kutusaidia ndio ikuje tena kuja mnatudanganya, mtatufanyia hivi, tunarauka kuwapigia kura, kumbe hakuna kitu mtafanya. So manifesto yao ikiwa ya ukweli na sisi tukipiga kura, miaka 5 inayokuja tutakuwa mbali sana.
Na labda tukiingiza swale hapo kwenye hiyo swala zima la hilo hustling time ambayo iko katika mtaa wa Kibra na vile vile kabisa katika mitaa mingine katika kaunti hii ya Nairobi. Wanasema kwamba leo anakuita wewe kama kijana ama viongozi wa vijana wanashikwa katika maeneo mbalimbali na wanasiasa fulani ambaye anataka kuja katika ile eneo na anakuambia katika kila mmoja wenu kama viongozi mlete watu 10 ambao watakuwa wanapewa kima fulani cha pesa na kuweza kuwa ni wenye kuingia katika zile mikutano za kisiasa. Na labda kwa neno tu la ushauri kama anavyotarajia kujibu swali hilo ni kwamba wale viongozi pia vile vile kabisa mkija pale na maneno yenu na mumenunua wale ile hadhara ambayo inawasikiza, je, mnahisi kwamba mnatoa ushauri ama usemi wenu unasikika vizuri sana? Labda utueleze tu hilo linafanyika vipi katika maeneo yako.
Kuna vitu tatu ndugu yangu ambayo huwezi ficha. Huwezi ficha jua, huwezi ficha mwezi na huwezi ficha ukweli.
Na niko hapa kusema ukweli juu mimi na wale vijana tunajuana kwa jina. Enda Embakasi East, kuna jeshi ya fulani. Enda Kibera, kuna jeshi ya fulani. Same mpaka na Kasarani constituency, mahali ninatoka. Unajua kwa nini hawa vijana wanaitwa jeshi? Kwa sababu zile vitu wanafanya na zile mazoezi wanajeshi hufanya pale kambini zinalingana. Wakiambiwa wakutoe mbio, hawatauliza kwa nini tunatoa huyu jamaa mbio. Nilishuhudia naibu wa rais akipigwa na mawe, nimeshuhudia Mheshimiwa Raila Odinga akipigwa na mawe. Wengine kati ya wale watu wanapiga zile mawe ni watu ninajua na jina, na at the end of the day narudi na muita, I saw you doing 1 2 3. I know you, I know your mother, I know your father, I know where you come from. Why are you doing that? Unapata ni shilingi 500, shilingi 1000, ikienda sana 1500. Hiyo yote inarudi kwa ile huyu dada yangu alikuwa anaeleza ukosefu wa kazi na anafanya kitu, ndio huyu mtu akitaka tena kwenda kusababisha vurugu mahali fulani aitwe tena. Wiki 3 hivi nilikuwa katika rally ya Azimio kule Ugenya constituency, Siaya. I traveled just to go and study what's happened, what goes wrong when we near the general election. The discovery I made shocked me. Respectable members of parliament, respectable senators, governors, people who hold senior position in this country have the guts to sponsor just a youth, a jobless youth from Siaya, anakunywa maji ya mtoni chafu, maji ya river, ile maji ya mtoni ndo wanakunywa. Soko yao ni mbaya, hospitali yao ni mbaya, ile kazi anategemea ni kazi ya pikipiki ambayo hata ina mapato ya yenye neza hata kubank pesa kidogo. Amepelekwa pale aende apige nani? Rival wa huyu mtu. Unasahau from 2017 huyu mtu mwenye ulichagua to September of 2021 hukumuona. Umeanza kumuona October of 2021 tukinia nini? The general election. I'm coming back to the youth. He who feeds you controls you. But tunafaa kujiuliza kama vijana, ni nini tunaweza fanya tofauti itutoe katika ile hali ya umaskini yenye inatuweka tunategemea watu ambao wanafanya nini? Wanatutumia vibaya. Tutafute serikali ambaye itajua kuna kijana amekalia mawe. My brother Hassan, enda Njiru, pale Njiru stage kuna kijana kazi yake ni kujaza gari apate shilingi 20. Labda akijaza gari 20 ndiye anaweza toka hapo na shilingi 200 ama shilingi 300. Huyo kijana akipata mwanasiasa mwenye atamwahidi leo niko na form na kupatia thao, ataache ile kazi yake ya kujaza nini? Gari, aende arushe nini? Mawe. Umaskini ni kitu mbaya, na umaskini ndio imefanya vijana wetu wanafanya nini? Wanatumika vibaya. Ya pili, hate speech ni kitu mbaya sana. Kiongozi na kiongozi wamekoseana heshima, nusura tu washikane mashati, labda tu ni kuogopa, wanafanya nini? Wanaogopa. Wale wanawafuata mnawaonyesha mfano gani? Alafu politics of patronage where so and so ndio kusema, ile ng'ambo ingine pia so and so ndio mwenye kusema.
Ndio kusema.
Wakikutana hawa hizi groups mbili wanakutana kama rivals. Mbona tusichukue mfano wa Marekani ambapo vijana wanaweza kutana and they can differ ideologically without necessarily beating each other. Political intolerance is a disease that our leaders must help us to uproot and eradicate for a safer society. Siasa itaisha na itaenda, utabaki na jirani yako, utabaki na shida zako. Usifikirie kuhusu siku ya kupiga kura. Jiulize, hii siasa ikishaisha, ule akaenda na ile pesa alikuwa ananipe imekatika, maisha baada ya hapo itakuwa namna gani? My tribe is Kenya, I am a Kenyan, najivunia kuwa Mkenya and I am fighting for a better Kenya.
Labda Jen, suluhu liko wapi? Maanake anasema kwamba ni ile swala zima la vijana kukosa ajira, vijana kuwa idlers katika mtaa, na vilevile kabisa vijana kutumika tu na kupewa pesa ambazo zinazidi yale mapato yao ya kila siku, ndio wanaweza kuwa ni wenye kushawishika kufanya mambo mengine kama kuvuruga amani na vilevile kabisa kuvuruga mikutano ya wengine. Labda wewe kama kiongozi wa kijana ambaye uko katika eneo lako, unawashauri vipi wale vijana ambao wanakusikiza kwa sasa ili wawe ni wenye kukosa kuambulia maswala ambayo wanaambulia kwa sasa?
Okay, naam, shukran sana. Nikiangazia hilo swali lako, nataka nikupe jibu hivi. Kutibu kidonda ama ugonjwa, tunaanzia haswa na kiini. Hatuwezi anza kutibu matokeo.
Because it will be too late. Kama ukiangalia, and I'm sorry to refer to that election yetu ya 2007, how many youths right now they are no more. Yani tuliwapoteza tu hivyo kwa sababu walienda kupigania watu, and after all mtu mwenye unapigania ako protected, ako salama, ako sawa, hamtawahi lingana kimapato, kimaisha and everything else in your life. Mimi ningeongelesha youths out there wale tuko nao, ningewasihi tena sana na narudia kwa unyenyekevu, jamani, vijana wetu tunawadhamini, tunawapenda. Wacheni tufanye mabadiliko. Tukichagua kiongozi, tukae tukijua tumechagua mtu wa kutuongoza vyema, bila ukabila, bila kutuvuruga akili, bila kukuja kutuambia fulani hafai, fulani anafaa. It's a high time sisi vijana wenyewe tuanze wenyewe. Hata kama situation ni ngumu, hatuna kazi, ni kweli, mapato yetu yako chini, ni kweli, tunapitia, tuko na depressions, it's true. Hata si tunataka kuwa na families, lakini unapata kwa ile challenge, hata kukuza hata watoto wetu na nini, imekuwa ni vingumu sana. Mi ningeomba vijana, once tume step out na kutumiwa na hao viongozi, the better Kenya will have. The opportunities tutakuwa nazo, kwa sababu hatuwezi pata opportunity kwa shilingi 500 yenye nitakula leo nikupige, and then 5 years to come, what a life will I lead out there and live kwa hiyo society yenye nimeishi nayo ikiwa harsh, sina kazi, sina chochote. Mi narudi kwa vijana wetu, saa hii ni wakati wa uchaguzi, ninawaomba sana juu wale tuliwapoteza saa hii wakaamka hivi sasa mahali walipo watasikia uchungu mwingi. We are still doing the same things over and over again kwa sababu ati hatuna kazi, maisha ni ngumu. Mi ningewaomba saa hii ni wakati, chagua kiongozi ambaye unajua kutoka pale chini kwa MCA kurudi mpaka juu to our presidential candidates, mtu ambaye unajua amebeba maono na future ya vijana wetu na wanarika wote, bila unafiki, bila kukushutumu kwa njia yoyote. Hiyo ndio ningewaomba. Na pia nikiangazia jambo lingine, tumekuwa tukidanganywa sana na hao viongozi, especially wanatry kututrick kwa kazi kwa vijana, lakini vijana wetu hata ukiangalia zile ajira za mtaani, hakuna kijana anafanya kazi pale. It's all full of ghost workers. Unapata jina ya moja ya mtu amewekwa pale, lakini nyuma yake kuna 30 names zenye za watu hawako, hawayupo, ni pesa tu anaishi kuweka kwa mfuko wake, ila hali wewe uko pale unafanya kitu ngumu sana kusurvive. Tusikubali this time 2022, our youths, it's a time to say no. Hatutumiki, hatutumiwi, kwa sababu hii tu ndio wakati wanatukaribisha, hii ndio wakati wanatukumbatia, and then after wametutumia, wamefanya nimekosana na huyu, wameniweka ukabila, nimepiga ule jirani yangu, au wameenda back to their places mahali wanaishi, they have good life, everything, their kids, hakuna kustruggle. I'm still there 5 years, hatuwezi ongeleshana na huyu, ukabila imeingia, tumekosana, watu tumeishi kwa amani kwa muda huu wote. Vijana wetu jamani, ni wakati Kenya ibadilike. Let us make a change, no matter how difficult the situation is. Ni kweli ni ngumu, lakini hao watu wasitutumie tena.
Naam.
Na bila shaka nafurahi kwamba mna ambani bani maneno, mnazungumza ukweli, kwa sababu wajua njia mojawapo ya kutafuta suluhisho ni kuzungumza ukweli.
Kweli.
Na katika maneno yako nikikusikiliza na wenzako, nafikiri pia mkiondoka kina Rashid na Abdi mtaongeza kauli moja, mseme choka na uongozi mbaya usichoke na maisha. Kwa sababu nafikiri tunajidanganya sema tumechoka na maisha, lakini unachagua uongozi mbaya. Kwa hiyo maisha yatakuwa vile vile, uongozi bora ndio unabadilisha maisha. Tuje katika swala moja ambalo tumeona likitumiwa sana hata na viongozi katika majukwaa. Wanasema kwamba wanaokuja kuleni pesa, lakini mtajua mtampigia nani. Na vijana watu nashangilia.
Kula kwake kura kwangu.
Ni baadhi ya kauli ambazo kwa kweli zinatufanya thamani yetu inazidi kupelekwa chini na chini zaidi. Hii tunaweza ibadilisha vipi? Kwa sababu mimi natoka mtaani, ukifika atakwambia wacha tuchukue, tunajua hatafanya kitu, wacha tule aende akajitajirishe, miaka mitano aje mwingine hivyo. Tunaonyesha kama tumechoka, lakini hatujachoka, maanake tunaregesha uongozi ule ule mbaya. Je, tule kura kwa mwingine ama tusile kura kwa kiongozi bora? Nazungumzaje Rashid?
Okay, shukran sana Abdalla. Mi naweza rudi kwa area yangu. Kama unajua Kibera ndo export ya noma yoyote. Ukisikia oh, sijui kuna maandamano fulani, lazima utasikia imeanza Kibera. Kwa hivyo mimi kitu naweza sema kuna matamshi mabaya sana viongozi wanatumia, na mi ningeaji sana kuanzia kwa DC, DO, Chief, OCS. Why, mbona Wasituhusishe sisi. Unaona kama vijana, unaona sisi vijana tunaogopa government kusema ile kweli. Kijana kuna venye hawezi ingia pale kwa mlango wa nini, unaona mlango wa DO ya DC, unaona. Saa sisi unaona sisi tukiitwa na ile serikali na tuitwe sisi kama vijana au serikali kina DC, DC ndo wako in charge of security area kama area yangu. DC ajaribu kuexplainia vijana, huyu ni neighbor wako, huyu ni rafiki wako. Kwa hivyo sisi kama government tunajaribu kuongelesha chini kama vijana, tafadhalini, mtu asikuje, kiongozi yote asikuje kuambia ati kama matamshi ati tusikubali mtu fulani afanye kitu fulani, ama ati mtu fulani akizungumza kitu fulani ati especially ati kula pesa ya ule lakini piga kura kwa huyu.
Piga kura kwa huyu.
Hiyo matamshi inaonesha sisi kama vijana especially wenye pengine grade yetu ni form 4 standard 8 hapa hivi, wewe unafikiria tutaichukuliaje? Kuna venye tunaichukulia na ile uzito. Kwa hivyo inamaanisha si tukule pesa ya huyu, na kuna time pia venye umesema tukupigie kura same same, bado unaweza tuite ukatuambia hata asiingie kwa hiyo kibi, asiingie kwa hiyo mtaa, sawa? Juu umetumia ile kauli. Na same same kama security, kama waezi fuatilia vitu kama hizo mambo. Na niliona nani mkubwa wa security Fred Matiang'i, kina Kibicho, niliona walijaribu kuaddress vitu kama hizo kuhusu mambo na matamshi. Cause last nilisikia mtu alitamka sijui mambo na madoadoa nini, ikachukuliwa na uzito. Kwa hivyo inafaa waangalie mpaka hapa kwetu chini, ama MCA, ma MP, ma governor, matamshi yoyote yenye inachukuliwa, mtu achukuliwe sheria, cause usipomchukulia sheria sisi tutafuata kama vijana. But mi bado niko pale kwangu Kibera, nazidi kuwaji vijana wangu wenye wako pale. This time tafadhali tusijaribu mtu yoyote mwenye anakuja, tusijaribu atuuzie uoga ya kupiga kura.
Kuna shinda kukatiza kidogo, maana unapokuwa unaeleza Hassan, wajua hawa ni watu ambao mitaani wana ushawishi. Ni mtu ambaye anasikizwa na vijana kwa sababu tayari wana mashirika kuzungumzia amani.
Naam.
Na ukweli ni kwamba ili kiongozi apate kuungwa mkono hakimbilii mtu mwingine, ataka Rashid, Hamdi, Swale na mwingine, kwamba kuna uwezekano nyinyi viongozi mnaweza kusitisha hali hii, lakini baadhi ya viongozi vijana ambao wakifuatwa kwa sababu ana ushawishi, anabadilisha ajenda ya kundi lake, anafanyia kundi lake biashara na wanasiasa.
Anataka viongozi wa vijana.
Kwa sababu nijazie Rashid, najua tayari wewe una kikundi chako, utanijazia tu kwa sababu nimekupa nyingi, wape wale 100 100 hawajui, lakini una 10,000 umebana kwa mfuko. Kwa hiyo je, nyinyi kama viongozi na viongozi wengine ambao wanakutizama huko nje, ni watu ambao hivi sasa mna soko kubwa sana kwa wanasiasa, wanapokea simu zenu moja kwa moja, maana anajua Rashid ana watu 50 ni kura za uhakika, Hamdi ana watu 60 ni kura za uhakika, Swaleh, Jane alikadhalika. Mbona mnawasaliti vijana wenzenu? Kwa sababu viongozi wa vijana pia lazima walaumiwe kwa njia moja au nyingine, si wote, lakini baadhi hawajakaa sawa.
Shukran sana Abdalla, especially hiyo swali imeni hint juu mimi especially na deal na vijana sana, cause venye umesema hapo awali, hii tuko na hii group ya vijana ambapo tuko registered nini, tunajiita Kibra Youth Unite Against Crime. Unaona, kwa hivyo mimi na deal na vijana sana, but inategemea venye umesema. Kuna uongozi bora venye umesema na kuna na bora uongozi, si ndio?
Bora uongozi.
Naam.
Sasa mimi sijatoka kwa mahali ati nilikuwa naishi Runda ama nilikuwa naishi mahali fulani. Mimi nimetoka pale ghetto, na especially kulingana na mimi shughuli zenye mimi nafanya siko sponsored. Unaona? Tunatengenezea mpaka youth wale ma street, tunawatengenezea vitambulisho. Kwa hivyo imagine mimi na use my resources kufanyia wale vijana situation kama ile. Mimi siwezi kubali kama naweza deal na ule kijana wa street pale kumuonesha wizi haifai, na mimi ndo namneed cause nishakuwa mmoja wao. Siwezi onesha kijana ati huwezi kuja ati wewe ni kiongozi unioneshe Rashid, nakupatia 50,000, nataka unipatie juu wewe ni kiongozi wa vijana, nataka unipatie vijana 50, wewe kula 20,000, vijana 50 nataka unipatie, tunataka kupiga maandamano. Never. Siwezi kubali. Afadhali hiyo 50 wewe ubaki nayo.
Lakini unakubali kwamba mnafuatwa kwa mambo kama hayo?
Kuna watu ambao
Yapo.
Most of them wako wenye wanatumika, na au wenye wanatumika Rashid, mimi naweza sema au wenye wanatumika ni wale wenye unasikia NGO fake.
wanafanya hivyo.
Shikilia, shikilia, shikilia somo, tarudi baada ya muda usiokuwa mrefu.
Shikilia hiyo kwa sasa.
Tuelekee Nairobi.
Kwa sasa tuko jijini Nairobi ambapo Polycarp